Katika wiki ya ubunifu Tanzania, Innovation Week Tanzania, kwenye kongamano la Future Ready Summit Alhamisi hii, Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, aliwasilisha dira ya kufikia uchumi wa dola trilioni 1 ifikapo mwaka 2050 kutoka thamani ya sasa ya dola bilioni 85. Awali alisema serikali ilikadiria ukuaji wa uchumi kufikia kati ya dola bilioni 500 hadi 700, lakini kwa ushirikiano na sekta binafsi na kutumia teknolojia ya akili bandia, tathmini mpya inaonyesha kuwa Tanzania inaweza kuvuka hadi dola trilioni 1.
We are very ambitious that by 2050 we want to have an economy valued at $1 trillion from today's 85 billion. And that is quite ambitious. And initially, as a government, we had proposed around 500 to 700 billion shillings. But actually the business people, the private sector, a wide range of stakeholders, when we engaged, they said, no, no, you guys are not serious. They showed us the potential for this economy to be beyond that. They even did some modeling using artificial intelligence, given the current atmosphere of the economy of this country. And they showed very clearly that actually the economy can go beyond 1 point something trillion dollar by 2050.
Kufanikisha dira hii, amesema serikali inasisitiza uwekezaji mkubwa katika elimu na nishati kwa kuwa idadi kubwa ya Watanzania ni vijana. Serikali inatambua kuwa kutotoa elimu bora kwa wote kunaweza kuleta madhara makubwa. Wakati huo huo, sekta ya nishati inachukuliwa kuwa mhimili wa maendeleo ya viwanda, jambo litakalowezesha ukuaji jumuishi na ushindani wa kimataifa. Profesa Mkumbo pia alizungumzia kiwango cha juu cha uzazi, ambapo wastani wa watoto 4 kwa familia kama changamoto kwa uwezo wa akiba na mtaji wa ndani. Alibainisha kuwa familia ndogo zina uwezo mkubwa wa kuweka akiba, jambo muhimu kwa maendeleo ya uchumi wa ndani. Amesema kupunguza viwango vya uzazi sambamba na kuwekeza kwenye elimu na nishati ni vipaumbele vya serikali. Kuhusu sekta ya kilimo ambayo inaajiri zaidi ya asilimia 65 wa Tanzania na kutoa malighafi kwa viwanda, amesema inabaki kuwa nguzo kuu ya uchumi. Mpango wa serikali ni kukiboresha kilimo ili Tanzania iwe ghala la chakula la Afrika na kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa watatu duniani ifikapo mwaka 2050.
We are already doing pretty well because going forward, our vision is to ensure that Tanzania becomes a food basket by 2050 in Africa and becomes among the top 3 producers globally. Also very ambitious. But of course it's achievable because as we speak now, Tanzania is number 1 in terms of producing maize in Africa, number 2 in sisal, number 3 in, I think, in avocado. So there are many areas that we are already doing very well, even at the level that we have.
Hata hivyo, amesema serikali inatambua changamoto kama urasimu mkubwa kwa wakulima ambao kwa sasa wanakabiliwa na zaidi ya taasisi 50 za udhibiti. Profesa Mkumbo ameahidi kufungua mazingira ya kilimo ili kuongeza uhuru na tija ya wakulima.
I was reading a report the other day. We have around more than 50 regulators in the agricultural sector. If you begin your agricultural day in this country, you will be facing about 50 regulators. So people who are most resilient in this country are the farmers. And atakuwa kupigiwa makofi mengi sana. So that is issue number 1 we have to deal with. We have to liberalize and we have to free the agricultural sector so that our farmers are able to undertake their agricultural activity with great freedom without too much interference from the government.
Ili kupunguza urasimu kwa wawekezaji, Profesa Mkumbo amesema kituo cha uwekezaji Tanzania TIC sasa kinatoa huduma zote kupitia dirisha moja, kikijumuisha mamlaka 14 kama vile BRELA na NEMC. Lengo, amesema, ni kufanya asilimia 50 ya huduma ziwe za kidigitali ndani ya miaka 5 na asilimia 100 ifikapo mwaka 2050. Pia TIC itaunganishwa na mamlaka ya maeneo maalumu ya uzalishaji kwa mauzo ya nje EPZA kuunda mamlaka mpya ya uwekezaji na rasilimali maalum za kiuchumi ili kuongeza ufanisi kwa wawekezaji wa ndani na nje.
So we have a serious one-stop center at the Tanzania Investment Center, and this year we are going to add more institutions. The aim from the government is to ensure that investors are able to access all government services under one roof. And in the next 5 years, we are saying at least 50% of all government services must be accessed digitally. And by 2050, 100%. So we know. So that the government, instead of people following the government, the government must be following the people. And that is possible. You don't have to wait mpaka saa 3:30, mpaka saa 11. I mean, you'll be able to access your government at any time. Hata usiku ukiamka saa 8, unapata huduma ya serikali.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.